Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Na kuna weekend tumeona kidogo ukitofautiana na mzee Atwoli hadharani, na watu wakasema leo mheshimiwa, wazee hawatambui ama namna gani? Mheshimiwa, hapo ni hadharani, wewe na mzee Atwoli. Alisema Waluhya ni washenzi, kiasi kwamba kuna watu ambao hawataki kuunga Musalia mkono.
Na isitoshe, katika maoni yake hiyo jamii ni jamii ya wajinga. Na mimi kama mmoja wao ya wale watu wanatoka kwa hiyo jamii ambaye nimezaa watoto wenye mimi sijawahi fikiria wao ni wajinga, na nilikuwa nimeketi katika umati ambao ndani yake tulikuwa na wasomi wengi sana. Karibu na mimi tulikuwa na Profesa Ominde Khainga ambaye yeye is a plastic surgeon. Nikaona ni mzuri tukumbushe mzee kwamba sisi sio wajinga. Na isitoshe, unajua hii mambo ya uzee, kuwa mzee katika jamii yetu inalingana na vitu viwili. Kitu ya kwanza ni ile miaka yako, na kitu ya pili ni mawazo yako. Kama wewe ni mzee, uko na miaka na uko na mawazo ya kiutoto ama mawazo ambayo sio endelezi, huwa unanyimwa heshima kama mzee. Sisi katika jamii yetu, mzee sio mtu wa kulaani vijana, wa kulaani watoto. Mzee ni mtu wa kubariki watoto na vijana, kuwatakia mema, ndio wafaulu katika safari zao za baadaye. Lakini ukiona mzee analaani Rashidi, anasema yeye aliposema Rashidi mambo yake itakuwa kwisha, anakubali kwamba yeye ni mchawi. Na katika sheria ya Kenya, kama wewe ni mchawi, unastahili kushikwa, ushtakiwe, kwa sababu witchcraft is a criminal offense in the Republic of Kenya.
Mzee Atwoli alikuwa anazungumzia kuhusiana na uongozi katika jamii ya Waluhya na alionekana kuegemea kwamba kuwasuta baadhi ya viongozi kwamba mmekataa kumuunga mkono Musalia Mudavadi one wa kutoka Western Kenya.
Mimi kama daktari nikifikiria vile mheshimiwa, wacha nimwite mheshimiwa kwa sababu siku moja amewahi kuomba kura, Mheshimiwa Atwoli anarusha maneno kwa wanasiasa. Huyu ni jamaa ambaye ako na ugonjwa ya kwamba wengine wamepata kitu ambacho alikuwa ametamani sana kuwa nacho, i.e. kuteuliwa, na ameshindwa. Wakenya pengine hawajui kwamba Atwoli alijaribu mara mbili kushindana na Martin Shikuku, na Martin Shikuku akamshinda mpaka akamshinda hata kwa polling station yenye Atwoli alikuwa anapiga kura. So Atwoli is a failed politician, na kwa sababu ya hiyo ako na what we call in Kiluhya, sijui vile naweza kuiweka kwa Kiingereza ama Kiswahili, yani kwa Kiluhya tunaita imbalha. Imbalha, there's no Swahili word that is equal to imbalha. Khali khali, yimpotoka. These are the strong Luhya words that describe this state of mind.
Hauoni kama yeye anatetea kwamba pengine Western Kenya muweze kuunga kiongozi mmoja wenu katika uchaguzi pengine ujao 2022? Hauoni kama ana nia kama hiyo kwa kwamba viongozi wa Western waungane wateue mmoja?
No. Kama ungeendelea na hiyo speech, ungeona hapo mbele ninamkumbusha kwamba huku akiwa nyumbani anahimiza jamii yetu kwamba yeye ametuletea kiongozi anaitwa Musalia Mudavadi, no problem. Lakini nikamwambia kama ni kweli hiyo ndio lengo lake, inakuwaje akishatoka nyumbani akifika Nairobi anaenda anashikana na Raila, anashikana na Uhuru, alafu anaambia Raila, hebu wewe na Uhuru mfanye bidii tufanyie katiba yetu mabadiliko, ndio tumpatie Mheshimiwa Uhuru nafasi ya kuendelea kwa sababu yeye bado ni kijana. So swali ni hili, ikiwa Uhuru ataendelea na Mudavadi wake mwenye amesema ndio kiongozi wetu ataingia namna gani? Atwoli is nothing other than chief agent wa Raila Odinga in Luhyaland, and I can prove it at every general election.
Katika mkutano umesema kwamba hata vile ambavyo anasema kwamba Musalia Mudavadi mnafaa kumuunga mkono, hamaanishi hivyo.
Hamaanishi. Ni hapo kwa ile speech umesikia nikimwambia mambo ya pesa kutomchangia, na yenye naongeza ni kwamba huku anakuja kusukuma Raila na Mudavadi na Uhuru wafanye mabadiliko ya katiba. Wewe ni mwanahabari na mnakumbuka Musalia alikuwa Uhuru Park kwa sherehe ya wafanyikazi. Alikuwa ameitwa na Atwoli. Atwoli akamnyima nafasi ya kuzungumza hiyo siku na akampatia Raila na akapatia kijana Sakaja. Akampana Mudavadi completely kwa sababu hakutaka Mudavadi awe na nafasi ya kusema ama kuonekana kama atakuwa mpinzani wa Raila in 2017. Now, ukiangalia miaka yangu, mimi hapana mtoto, niko na miaka ya kutosha, niko na masomo ya kutosha, niko na experience ya kutosha, political and professional, kiasi ya kwamba naweza kuchukua msimamo. Na nimechukua msimamo kwamba mtu ambaye anakosa heshima kwa jamii, mtu ambaye hana fikra endelezi, huyo mtu aendelee kufanya kazi yake kama mtu ambaye ameteuliwa na wafanyikazi, lakini asijilazimishe kama kiongozi ya jamii yetu. Ana fikra za upuzi. Kwa mfano, siku hiyo ukiendelea na hiyo speech yake, amesema kwamba atakuja Bukhungu Stadium na atangaze list ambayo itakuwa na watu ambao yeye angependelea wawanie viti kuanzia president mpaka chini MCA. Hiyo sio kazi ya mtu yoyote Kenya hii. Hiyo ni kazi ambayo katiba ya Kenya imeweka katika mikono ya wapigaji kura. Na kufikiri kwamba anaweza kutufanya vile clans zinafanya kule Northeastern, ati clan inakaa inasema Atea hastahili kuwa MCA, Atea hastahili kuwa MP wa Ikolomani. Hiyo sisi kama jamii yetu hatujaifanya na hatutafanya. 2022 tuko na high chances za kutoa not just a presidential candidate but a winning presidential candidate. Ile kitu ambayo imekosekana kwa wanaume wanne wenye nasikia wanazungumza mambo ya urais, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Jirongo na Mheshimiwa Oparanya. Ile kitu wanakosa ni kwamba wanazungumzia kuhusu nia yao ya kuwa rais, lakini hawaelezi wapigaji kura njia yenye watatumia. You must also speak to the process, kwa sababu presidential election sio an event, it is a process. Hata huyu Mheshimiwa Ruto ambaye sasa amekaribia sana kuwa rais wa Kenya amepitia kwa process, lakini wenzetu akina Mudavadi, Wetangula hawataki process, wanataka tu event. Ati Wetangula ameamuka Sirisia pep na amekuwa rais. Mudavadi ameamuka Riverside Drive kwenye anaishi Nairobi pep na amekuwa rais. It's a process and this is kitu ambaye mimi nazungumzia kila wakati kwamba the process will require mpaka tufanye urafiki na wenzetu ndio tuwe na uwezo wa kupata constitutional threshold. Threshold iko inasema kwamba mpaka upate 50% plus one of the votes cast in the country, na isitoshe upate 25% katika 24 counties in Kenya. Let me give you an example. Back home, you are talking about 4 presidential candidates. Sasa ikiwa Mudavadi saa hii haja command Vihiga, Wetangula haja command Bungoma, Oparanya hata hajaanza kucommand hata Butere yake constituency, itakuwaje watoke hapo wakusanye counties ziwe 24? Wakati Mudavadi atacommand Vihiga, Oparanya pengine atakuwa amecommand Kakamega, Wetangula amecommand Bungoma na Trans Nzoia. Basi hiyo itamaanisha Mudavadi anaanza na kaunti moja peke yake. Atapata wapi kaunti zingine 23 ndio awe na hiyo constitutional threshold? Number 2, hata wakikubaliana kuachiana, Sisi kama jamii tuko na counties tano peke yake, unasijua: Trans Nzoia, Bungoma, Kakamega, Busia na Vihiga. Mudavadi mpaka afanye siasa, Wetangula afanye siasa, ikiwa yeye ndio atakuwa mwenye flag bearer, afanye siasa ambayo itamwezesha kupata constituencies 19 zenye ataongeza kwa zile tano zifike 24. Afanye siasa ambayo itawezesha kwa ile 17% voting capacity ya community yetu apate nafasi ya kuongeza another 33% plus 1 ndio apate constitutional minimum ya 50% plus 1. Sasa wakati unasikia my party leader Ford Kenya, I'm the deputy party leader, anatangaza akiwa Bungoma kwamba ati Ford Kenya will go it alone, hiyo ndio kitu inaitwa reckless leadership.
Yes.
Kuambia watu you will go it alone when you know that wewe kama Ford Kenya utashinda Bungoma na Trans Nzoia peke yake, na ukibahatika Khalwale asukume utapata kitu Kakamega. Sasa utapata wapi ile ya kujaza ndio upate 24%? Sio kuwanyima heshima, ni kuwaambia kwamba lazima wafanye alliances. Safari ya mbali huanzia nyumbani na hupitia hatua za mapema kwa boma ya jirani. Jirani wetu ni wawili, Wajaluo na Wakalenjin. Tukianza safari, unaweza tembea na Wajaluo ama utembee na Wakalenjin. Safari ya kutembea na Wajaluo imekuwa safari tasa, lakini tukitembea na Wakalenjin pengine Mungu yuko.
Unasema tukitembea na Wakalenjin. Kuna wewe tayari umesema deputy party leader of Ford Kenya, lakini katika mazungumzo hivi punde umesema kwamba kiongozi wako wa chama chako yeye anataka urais 2022, lakini inavyoonekana ni kwamba wewe tayari unaonekana kuegemea upande wa Deputy President William Ruto. Ina maana kwamba tayari usha give up ukaamua huyu party leader wangu hawezi.
Party leader amekataa kutuambia vile nimesema hapo mbeleni ni nini strategy ya kupata hizi kura za kuwezesha apate ushindi. Alafu anasema I will go it alone. Ndio mimi tunatofautiana na yeye kabisa, na niko na heshima ya kutosha kwake. Itakuwa ngumu mimi kuenda Bukhungu Stadium, Muliro Gardens, niambie watu kwamba Wetangula has a chance to become president. Lazima nikiwaambia hiyo niwe ninawaonyesha jinsi vile hiyo lile lengo lake atatekeleza. Yes. So sio kumnyima heshima.
So wewe kwa maoni yako unaona Deputy President William Ruto anaweza kuwa president 2022? Ndio maana yake pengine umeamua utamuunga kufikia sasa, umeamua utamuunga mkono ama kwa sasa tu ni urafiki tu?
Sasa mambo yenye tunazungumzia, mambo ya kuongoza nchi, it is so serious kwamba unaweza linganisha tu na kitu ambayo tunaita matters of life and death. So kama mimi na Ruto tunakaa mahali tunazungumza mambo ya uongozi wa nchi hii, it is too serious for us to be there when we are not decided. Walio wenye wananiunga mkono, walio wenye wangependa tutembee nao, ningependa leo asubuhi wajue kwamba kulingana na maandishi katika Biblia, kitabu cha Amos chapter 3 verse 3.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.